Ndugu yangu msikilizaji, mahali pote unaposikia habari hii ni ya muhimu sana. Ni hivi, wakati Yesu anamwita Petro, tuseme tulianzia ile ya mwanzo kwanza.
The first question is kwenye mstari wa 20 inasema kwa nini Yesu alikataza wanafunzi wake?
Yesu aliwakataza wanafunzi wake kwa sababu sasa alikuwa ameshaanza kwao kutokutumia mafumbo.
Yes. Wasimwambie mtu yoyote.
Yesu Kristo alikuja akiwa na message iliyofunikwa sana na mafumbo, kwa sababu message yake ilikuwa inataka kudetect, yani ilikuwa inataka kumgundua nani ana mwelekeo wa kuipokea kweli. Maana Mungu ana operate na vitu viwili, ana operate na hiari. Kama Mungu angekuwa ana operate au anafanya kazi kwa kulazimisha, kila mmoja angeokoka.
Sawa sawa.
Lakini Mungu hafanyi kazi namna hiyo.
Ile free will.
Anafanya kazi free will. Anafanya kazi nayo hiyo. Anataka kila mmoja achague kwa yeye mwenyewe, aambiwe ukweli, achague yeye mwenyewe, utakuwa huku ama huku, halazimishi mtu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kitu hicho, Yesu Kristo alikuja anakilinda kitu hicho vile vile. Hakuja kwa ajili ya kulazimisha, hakuja wala kumhukumu mtu wala kumkamia mtu, kumsukumiza kufanya kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo alipokuwa naona ameizungumza sana ile kweli na mifano sasa inaonekana sio mfano tena, wale watu wanaanza kuelewa, na kama wanaelewa wasitoboe mno hiyo siri, ikaeleweka na kila mmoja, wakamheshimu sana Yesu Kristo ikapita kiasi, wakamzuia kwenda kutimiza mission yake ya kwenda kufa pale msalabani.
Okay. Sawa sawa.
Libaki fumbo ili wenye kumpinga kimawazo wampinge apate kuhukumiwa. Ndio maana akazuia, msiwaambie, nimewambia tu ninyi, msitangaze tangaze hizi habari sasa, mtanitibulia.
Sawa. Sawa sawa.
Maana ilitokea hata wakati ule akaanza, na unaona sasa hiyo ndio liko connected na swali hili la pili unalozungumza. Alipomuona huyu Petro ana mawazo fulani yanayochachamaa kusema kwamba kwa uwezo wako wewe ni Masihi, nimesema kwa wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na tumeshajua hivyo.
Petro.
Kwa nini unataja mambo ya kufa hapa? Wewe ni Masia, mtu wajue. Hakuna hilo neno kufa. Acha neno. Akamkemea Yesu kabisa, akasema kama sifi siwakomboi ninyi. Na akalijua hilo wazo sio wazo la Petro tu, limeingizwa na Ibilisi katika ndani ya mawazo. Ina maana kwamba Ibilisi tayari yumo ndani ya Petro anacheza katika mawazo. Unajua shetani anachezea mawazo ya watu. Na shetani tuko naye sana every time. Kuwa kanisani si haizuii kuwa na mawazo ya shetani. Akasema hivi, huyawazi yaliyokuwa ya Mungu. Kuna watu wengi pamoja na kwamba ni Wakristo hawayawazi yaliyokuwa ya Mungu sometimes mahali fulani. Kwa hiyo sasa yeye kwa kujua kwamba anamuona shetani kwa uhalisia huo, akamkemea yule shetani ndani ya huyu. Shetani rudi nyuma. Sio kwamba anamkemea Petro, ila Petro ajipambanue na ajitenge na huyo shetani, maana yumo ndani.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba alimuita shetani, anamuita shetani ndani yake.
Yeye alikuwa anatazama, yes, kwa sababu kuna mlango umeingia.
Ndio jibu. Haimwambii wala hamtukani wala hamtusi huyu Petro.
Sawa sawa.
Anamkemea yule shetani aliyokuwa hapo ndani kimawazo.
Okay, jambo jingine ambalo limeulizwa, nadhani twende tu kwa haraka.
Na labda reference nyingine hapo hapo kwa haraka sana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona katika kile kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 44, Yesu Kristo anabishana na wanafunzi, anabishana na Wayahudi waliokuwa wanafunzi wake wamefundisha, lakini wakafika mahali wakasema, wewe na wewe unatuletea habari gani?
Ndio.
Maana mara unatusema tumefungwa na nini. Alipofika hapo akamwambia kwamba ninyi ni baba yenu Ibilisi.
Okay.
Maneno hayo ya kusema hivyo kwa sababu matendo yale anayoyafanya shetani ndio mnayo.
Okay.
Kwa hiyo sasa kule kumuita Petro shetani si ajabu sana, kwa sababu hata hawa anawaambia kwamba ninyi ni baba yenu Ibilisi.
Okay. Okay.
Ndio.
Asante. Nadhani wakati tunamalizia, nadhani maswali mengine tutaendelea nayo kwenye segment nyingine inayofuata. Kwa sasa nipende tu kwanza kuwashukuru watazamaji na wanaoendelea kutufuatilia kwenye hiki kipindi.